Kama nilikuwa nahangaika na yeye yupo, hebu fikiria tunabaki hawa Hey, picha linaanza.
wawili. Haya.
Bwana namiliki nampikia mie.
Okay. We. Hebu tuende kwenye point sasa.
Point iko hivi. Sasa dada anaondoka. Anaondoka kesho asubuhi. Mimi hapa sielewi naanzia wapi. Unajua shemeji ana kichwa kigumu sana cha kule. Yaani unaweza kukaa mpaka uchi na sikuone.
Wewe hapo plan yako ilikuwa ni nini?
Kwanza siku ya kwanza ambapo dada sasa kesho asubuhi, jioni yake nimepanga nifanye wewe. Nimeambiwa niwe nalala peke yangu. Sasa ule mchezo wa kwanza kulala naye tena haupo. Kwa hapa nalala huko. Usiku. Namwamshia. Tapandisha mimi. Tagonga gonga vitu mundani. Mpaka atasikia kiwewe. Na imani atakuja kunisaidia na atakapokuja afunga mlango.
Yaani wewe skola wewe. Yaani nimekaa hapa na kusikiliza hiyo plani yako mwenzako sijaielewa. Cha kwanza, yaani plani yako ya kitoto. Hivi unadhani ukipandisha su mashetani, si ukipiga makelele ndio unaweza ukamnasa? Kwanza fikiria hiyo plani yako. Anaweza asije akakuona wewe bado utoto wako unaendelea kumletea ule utoto wako. Cha pili, unaweza kupiga makelele hayo ukawaamsha majirani wote wakaja na plani yako ikawa imefeli vile vile. Sijui unanielewa?
Janga hilo.
Hey, angalia hiyo plani yako, mimi sijaielewa. Nikupe plani yangu mimi.
Hapo ndio unapokupendea shoga yangu. Hujapoa.
Sijapoa na siboi yani. Plani yangu mimi hapa. Uwe chukua kindoo chako, eka brashi, ingia chooni, ifanye kama unasafisha chooni.
Okay.
Kidogo unajidondosha pale puu dada. Lazima atakuja tu na huo mchezo kafanya chumbani kwake. Jifanyishie huku, huku hawezi kuja. Kacheze mchezo huo chumbani kwake, ataingia atakukuta. Akikukuta pale pale wewe jilegeze. Jilumbunyue, unajua yaani unalumbu kama mlenda. Ha, hilo pele ningelipata mimi wewe. Mbona wewe akili ingemkaa sawa?
Na yeye usije ukalitamani. Maana nakujua. Una akili kama zangu wewe.
Nasema natoa mimi sasa na wivu unalia mimi.
Mimi nina rafiki.
Kwa hiyo sijamaliza. Wakati unajidondosha na unafanya usafi kule, sio tena unavaa mgauni wako kama huu, kama unaenda zako chachi. Katafute kinguo cha kueleweka, cha kumtega mtu. Yaani unamshawishi.
Yaani mambo mimi ndo ananifundisha tena ya vinguo vya ajabu.
Wewe uchelewe na kuvaa magunia kuingia nayo chumbani.
Magunia yenyewe sinavaa kwa sababu yeye ndo anataka.
Ndio hivyo sasa, fanya kama nilivyokuambia. Akikuchukua najua akupeleki kokote. Moja kwa moja atakuweka tu kitandani kwanza kukusikilizia. Hapo ndo unamaliza game. Mengine sikufundishi.
Wewe mtu shogangu.
Utajiongeza. Akili
Kumbe sometimes una akili eh?
Sasa je?
Au jana hujavuta shisha?
Sijavuta jana. Ilo akili yangu timamu kabisa.
Kumbe zikiwa nzuri zinafanya kazi.
Kwa hiyo sasa shogangu. Mimi mwenzio leo na mambo mengi kweli kichwani. Na hivi sina hela. Yaani mtoto ugonjwa wangu hela. Nikiwa sina hela nakwambia nakuwa kama taila. Yaani hapa naondoka kutafuta hela mzee.
Unajua mimi unaponiboga ndo hapo tu. Yaani mimi tunakutanaga tu kwenye matukio kama hivi. Uko busy yani uko. Rafiki gani rafiki yangu?
Hapo na yeye ndio mimi nakupa muda wa kukaa kufikiria na kutanua akili jinsi gani unafanya iko kitu nilichokuelekeza. Tukae tena tugandani tena hapo.
Tatizo kila kitu yani wewe mpaka tuwasiliane, kila kitu tuwasiliane. Ujiongeze kusema kule mwenzangu labda nijulie hali mambo yake anaendaje.
Kwa kuwa bwana tunapa utamu wote hao. Sikiza nikwambie. Mimi naondoka bwana. Tutawasiliana. Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa, nitakupa mrejesho.
Ndio unisindikizi.
Hey, anavyotaka kusindikizwa. Kama nikija kwako unanisindikizaga.
Mdogo wangu, sasa unalia nini na wewe? Usilie bana. Unajua unazidi kunihuzunisha kwa sababu hata mimi nikienda kwenye hiyo safari yangu naenda kwa wasiwasi. Usilie mama, usilie mdogo wangu. Hebu basi mdogo wangu bana, acha kuwa hivyo.
Sitaki.
Acha kuwa hivyo basi mdogo wangu. Eh?
Haya basi nyamaza, nyamaza. Nyamaza nikupe zawadi.
Ah, zawadi tunaondoka wote, mimi sitaki kubaki.
Yaani wewe mdogo wangu, utakuwa lini wewe? Eh? Utakuwa lini? Haya basi nyamaza mama, nyamaza. Njoo.
Subiri kwanza, tunaenda wote, tumekubali.
Hatuwezi kwenda wote kwa sababu mimi naenda kazi mama. Haya basi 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 mama, basi. Haya basi usilie. Usilie. Ngoja nikupe zawadi yako. Haya, shika.
Sasa mimi 20,000 inanitosha nini? Sitaki.
Mdogo wangu, 20,000 haikutoshi, hii inakutosha mpaka mimi nitakaporudi.
Dada, utakaporudi unarudi lini? Wewe mwenyewe hujui unarudi lini. Sitaki, basi twende wote tu.
Yaani wewe, yaani ungejua. Ah, shika hii.
Ah, mimi nataka zote hizo.
Zote mdogo wangu. Mi ni hela ya kula njiani, mi sina hela.
Dada, wewe ni muongo, wewe ni muongo. Shemeji amekupa hela nyingi na wewe si una mshahara unapewa kazini.
Nachoka mimi. Sawa, napewa mshahara, shemeji yako ndo alonipa hii hapa hela ya kula njiani. Sasa nikikupa yote mi nitaishije barabarani?
Basi sawa, kana hela zako tunaondoka wote.
Sawa basi, ashika. Chukua 50 na mimi nibaki na 50.
Ah, mimi sitaki, sitaki. Sitaki.
Aya, niambie unataka nini nikupe?
Yote nataka yote ndo nitabaki.
Mimi nitakula nini njiani?
Wewe una hela nyingi dada, una hela nyingi na nyingine upo nayo kwenye simu, unajua una hela.
Aya, sawa, shika.
Hujatoa. Ilikuwa hii tu.
Umekuwa Mchaga sasa. We hela umeijua lini?
Basi naenda kununua ice cream.
Haya, sawa mdogo wangu. Sawa mama. Hapo si umelizika au bado?
Hapa kidogo.
Haya.
Utanitumia nyingine.
Nitakutumia wewe kisha utanipigia simu nitakutumia, sawa?
Sio uanze kunizungusha, maana wewe naye unanizungusha zungusha tu.
Nitakutumia mdogo wangu, nitakutumia mama. Sawa? Sasa mdogo wangu, kila kitu nishakufundisha. Kwa hiyo inabidi kila kitu unafanya kwa wakati. Hakikisha unafanya usafi, hakikisha unapika kwa wakati. Shemeji yako akirudi kazini akute ushapika. Hakikisha unakuwa msafi hata chumbani kwako kule, maana nakujua chumbani kwako kule, hakikisha unakuwa msafi.
Yaani dada, mikazi yote itakuwa kwangu peke yangu, na shemeji tena nitampikia, si atakula huko kazini.
Haya, usipopika wewe utakula wapi? Lazima upike.
Sawa.
Ehe. Hakikisha unapika kwa wakati.
Mke wangu,
Be.
kuna hii nani yako siioni hapa.
Iko hapo kwenye meza hapo.
Ah, okay, nimeiona. Ah, ah. Mtu na mdogo wake tena.
Ii, dada ona. Begi lote hilo unanonga juu na beba la mgongoni.
Ndugu wangu, mabegi ya mgongoni sasa hivi yashapitwa na wakati.
Ah, wewe dada si limebeba nguo zote za kabatini na pochi kubwa na hii hii urudi leo.
Ile pale nimeweka mafuta ya kupaka.
Hii umebeba na mafuta yote.
Sasa jamani.
Mtoto kazi sana mume wangu.
Shemeji bwana. Skola. Safari sio kifo.
Okay.
Alafu siku zote maisha huwa yanabadilika. Unaona kama mimi nimezoea kukaa na dada yako. Anapokuwa naondoka napata hali fulani ambayo na wewe unaipata. Lakini lazima nizoee kwamba no way out, hakuna namna. Hata mimi kuna siku nitaondoka. Ni vile ambavyo kama mamako alivyoondoka nyumbani kwenu ukaja huku. Ndio hivyo hivyo, wewe utakapoondoka kwenye familia yetu sisi hapa, sisi tutabaki wapweke.
Okay.
Kwa hiyo haya ambayo unaona dada yako leo anaondoka, unatakiwa yaani uivumilie na sisi pia utuvumilie na sisi pia tukuvumilie. Anarudi.
Ah, sawa. Kwani una kazi zaidi ya wiki?
Hapana, simalizi wiki.
Sasa mbona ukabeba begi kubwa? Wewe unanidanganya. Shemeji anakaa muda gani niambie?
Sikiliza.
Anakaa muda gani? Wewe utasema ukweli.
Anakaa wiki moja.
Unabeba begi lote hilo.
Sasa mdogo wangu, humu ni nguo za kubadilisha. Mimi ni mtoto wa kike, siwezi kuvaa nguo moja. Mwanaume anaweza, lakini mimi wa kike lazima nivae nguo asubuhi ya kulalia, asubuhi nikiwa naenda kazini na jioni nikirudi. Kwa hiyo lazima nibebe nguo za kutosha.
Sawa, lakini ungebeba hata madera mawili tu, nguo za kulalia mbili na suruali moja na t-shirt. Vingetosha.
Madera kazini, mdogo wangu, hebu acha kunichekesha bwana. Kazini madera na wapi na wapi? Madera tunavaa tukiwa hapa nyumbani.
Sasa mke wangu, tuone basi mara moja chumbani.
Be. Ai.
Shem. Wait for acha kulia basi na wewe nayo sio mtoto mdogo. Hii muone. Huyu Skola huyu.
Mtoto kazi sana. No.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutamba na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe.
Sasa uwanja kwangu. Bwana tilipu ya ruki. Wiki nzima na mimi nitakuwa sina akili ya kiruka.
My love.
Be.
Unajua sitaki kuamini kama unaondoka.
Mungu, itabidi tuamini.
Ukweli ni kwamba nitakumisi mno.
Nitakumisi zaidi.
Si unafahamu kama ndo furaha yangu. Wewe ndo kila kitu kwangu. You are my everything for my life. No one be like you in the world. I love you so much.
Thank you, baby.
Ukweli ni kwamba sina wasiwasi kuhusiana na upendo wako kwangu. But nina uhakika 100% unanipenda kutoka moyoni. Lakini be careful. Take care huko unakokwenda. Wazuri wapo, wabaya wapo. Wasiokutakia mema wapo, wanaokutakia mema pia wapo. Lakini kibaya zaidi, walio wengi ni wasiokupenda na wanaokutakia mabaya. Kwa hiyo make sure unakuwa makini. Nakwambia mirusi mingi humpoteza mbwa.
Okay.
Uzuri wako, tabasamu lako, ucheshi wako, wengi wanapenda kukuangamiza. Ingiza shimoni.
Sawa mume wangu, na kweli nitakuwa makini sana. Yaani umakini niliokuwa nao nitauzidisha maradufu.
Na nikosha hizo lips zako unajua. Wow.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Njoo niage basi.
Najisikia furaha sana unaponikumbatia.
Kweli?
Yeah.
Yeah. Unajua kati ya kitu ambacho katika watu wawili ambao ni wanapendana, kitu ambacho kinatia faraja sana ni kumbato.
Okay.
Wow.
Kati ya yote mtu kama analia, ana stress, ana nini, ukimkumbatia tu anajihisi yuko pepo nyingine.
Asante mume wangu.
Unajua busu gani hilo?
Sijui, niambie.
Busu mtonosho.
Haya bwana.
Bado na hapa hivi. Hilo linaitwaje?
Sijui.
Busu mpapaso.
Okay. Haya bwana. Hawishiwi maneno kwa kweli.
Lakini ndio umemdanganya.
Sasa ningefanyaje? Unafikiri ningemwambia ukweli? Si ingekuwa kesi nyingine hiyo. Bora nimwambie wiki moja.
Atanisumbua huyu baada ya wiki moja siporudi, patachimbika hapa.
Ah, nitakuwa naongea naye kwenye simu, wala usijali mume wangu.
Ila mnapendana mno.
Yeah, nampenda sana mdogo wangu.
Nimeanza kuwazoea. Na hakika na akiba niliyokuachia inatosha. So make sure unatumia hela vizuri. Mimi naamini safari sio kifo.
Sawa mume wangu.
I love you.
I love you too.
Ah, ah. Acha bana Kenya. Okay, let's go.
Bye.
Mdogo wangu.
Jesus.
Na ile inaenda nayo?
Eh, nilikuwa nasahau.
Shemeji mwenyewe, shem kama shem.